Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Watu 25 wameripotiwa kupoteza maisha baada ya kutokea maporomoko ya ardhi na mafuriko ambayo yametokana na mvua kubwa huko kusini mashariki mwa taifa la India. Taarifa ya serikali imesema kwamba timu za uokozi zimefanikiwa kuokoa watu katika matope, huku ndege za kijeshi zikiwa zinaendelea kutoa msaada wa dharura. Kwa mujibu wa shirika la habari la Ufaransa AFP, miili ya watu 11 imepatikana katika wilaya ya Idukki na mingine 14 katika wilaya ya Kottayam. Waziri mkuu wa jimbo ambalo limeathiriwa zaidi la Kerala, Pinarayi Vijayan, amesema maelfu ya watu wameokolewa na kupatiwa hifadhi katika kambi 100 tofauti na kuwa zilitengwa hasa katika maeneo ya jimbo hilo. Mamlaka hali ya hewa katika taifa la India imetabiri kuwa mvua kubwa katika maeneo hayo itaanza kupungua hii leo. Mwaka 2018 watu 500 walipoteza maisha katika jimbo la Kerala baada ya jimbo hilo kukumbwa na mafuriko mabaya zaidi kutokea katika kipindi cha karne moja. Majeshi ya muungano yanayoongozwa na Saudi Arabia kwa lengo la kuiunga mkono serikali ya Yemen siku ya Jumapili hapo jana yamesema yamewaua waasi 165 katika mashambulizi yake yaliyofanyika kusini mwa mji wa Marib. Katika mwendelezo wa kuwania mji huo wa kimkakati, shirika la habari la Saudi Arabia limesema vifo hivyo vimetokana na mashambulizi ya gari za kijeshi 10 ambayo yamefanyika katika kipindi cha masaa 24 yakijikita katika wilaya ya Abdiya. Taarifa ya muungano huo wa kijeshi kwa ujumla imesema imewaua takriban waasi 1000 katika mashambulizi yake eneo hilo kwa juma lililopita, na hivyo kuifanya idadi kubwa ya vifo vya waasi kwa kila siku. Hata hivyo, waasi wa Houthi ambao kwa kawaida mara chache sana wanatoa taarifa ya athari za vita hawakuweza kupatikana mara moja kuweza kuthibitisha taarifa hizo. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Yemen vilianza mwaka 2014 baada ya Houthi kudhibiti mji mkuu wa Sanaa ambao upo umbali wa kilomita 120 magharibi mwa Marib, jimbo ambalo limesababisha majeshi yenye kuongozwa na Saudi Arabia kuingilia kati kusaidia serikali ya taifa hilo. Wapinzani wa serikali ya mpito katika taifa la Sudan wameandamana katika barabara za mji mkuu wa Khartoum kushinikiza jeshi kudhibiti nchi hiyo. Maelfu ya watu kadhaa wamekusanyika nje ya ikulu ya rais huku mgogoro wa kisiasa ukiendelea kuongezeka. Jeshi na makundi ya kiraia yamekuwa yakigawana madaraka tangu Rais Omar al-Bashir alipoondolewa madarakani mwaka 2019. Tangu wakati huo, viongozi wa jeshi wamekuwa wakidai mageuzi ya umoja wa vikosi vya uhuru na mabadiliko, yani FFC, muungano wa raia ambao uliongoza maandamano ya kumpinga Bashir na kuunda sehemu muhimu ya serikali ya mpito. Vikosi vya wanajeshi pia vimetaka kubadilishwa kwa baraza la mawaziri. Hata hivyo, viongozi wa kiraia wanasema kuwa madai hayo ni njama ya kutaka kunyakua mamlaka kutoka kwa wanajeshi. Tofauti na maandamano hayo, hapo awali katika taifa hilo waandamanaji waliruhusiwa kufika katika majengo ya ikulu ya rais na kulikuwa na polisi wachache. Taifa la Misri limesema kwamba litawazuia wafanyakazi wa umma ambao hawajachanjwa dhidi ya kujikinga na virusi vya COVID-19 kuingia katika majengo ya serikali kuanzia katikati mwezi ujao. Tangazo la baraza la mawaziri siku ya Jumapili limesema kuwa wafanyakazi watalazimika kupewa chanjo au kufanyiwa vipimo vya COVID kila wiki ili waruhusiwe kuingia katika majengo ya serikali kuanzia tarehe 15 Novemba. Baraza la mawaziri pia limeruhusu kufunguliwa kwa bafu katika misikiti kuanzia siku ya Jumatano. Bafu zilifungwa mnamo Machi mwaka jana kama sehemu ya hatua za kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Serikali pia itatenga pauni bilioni 1 za Misri kushughulikia janga hilo. Misri imetoa chanjo zaidi ya milioni 30 kwa raia wake dhidi ya idadi ya watu zaidi ya milioni 1 kulingana na data kutoka katika Wizara ya Afya. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed anasema kwamba nchi hiyo inahitaji kusitisha kupokea msaada wa chakula ili kuepuka shinikizo la kigeni dhidi ya serikali, na hiyo ni kwa mujibu wa kituo cha televisheni kinachomilikiwa na serikali cha ETV. Akinukuliwa, kiongozi huyo amesema kuwa watahakikisha vitu hivyo vinavyoitwa ngano, yani msaada wa chakula, haviingii katika taifa hilo la Ethiopia, na kwamba kwa asilimia 70 ya matatizo ya Ethiopia yanasababishwa na misaada. Amesema kwamba tatizo la Ethiopia ni msaada huo wa chakula. Kutokana na msaada wa ngano kuna zuka kwa magonjwa, lakini pia kuna mambo mengi na athari nyingi. Ethiopia ambayo ni miongoni mwa nchi ambazo zinapokea misaada ya kigeni inakabiliwa na shinikizo kutoka katika nchi kadhaa za magharibi kutokana na mzozo wa Tigray kaskazini mwa nchi hiyo ambako mamilioni wako katika hatari ya njaa. Nchi ya China imefanyia majaribio kombora lake jipya lenye uwezo wa kinyuklia kutoka angani. Kwa mujibu wa gazeti la Financial Times, taifa la China limefanya jaribio hilo katika mwezi wa Agosti, lakini haikutaka kujulikana. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, shirika la kijasusi la Marekani limeshangazwa na hatua iliyopigwa na China kiteknolojia. Tofauti na China, kuna nchi nyingine tatu ikiwemo Marekani, Urusi na Korea Kaskazini ambazo zinafanyia kazi teknolojia hiyo. Tofauti na makombora ya ballistic, makombora ya kusafiri kwa ndege huruka chini na kuelekea katika sehemu yalikokusudiwa. Mmoja wa wasaidizi wa karibu wa rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesafirishwa kutoka Cape Verde kwenda Marekani ambako ameshtakiwa kwa utakatishaji wa fedha. Hazina ya Marekani inasema kwamba bwana huyo Alex Saab alikuwa ni kiungo muhimu kwa serikali ya Maduro. Serikali ya Venezuela imesitisha mazungumzo yake ya mrengo wa upinzani ambao unaungwa mkono na Marekani. Mazungumzo hayo yalikuwa ni ya kutatua mgogoro wa wanasiasa ambao umesababisha vurugu na kuporomoka kwa uchumi. Majadiliano hayo yalipaswa kuanza tena katika wikendi hii huko katika taifa la Mexico. Marekani inamshutumu Bwana Saab, mfanyabiashara mzaliwa wa Colombia na mjumbe wa Venezuela, kwa kutumia akaunti zake katika benki za Marekani ili kupata mapato kwa njia ya kifisadi. Na bunge la kitaifa katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeidhinisha maafisa wapya wa tume ya uchaguzi siku ya Jumamosi iliyopita, na Felix Tshisekedi, rais wa taifa hilo, ndiye ana maamuzi ya mwisho wa kuainisha majina ya maafisa hao. Wakati katika kambi ya Rais Felix Tshisekedi wanaridhishwa kuona hatua hiyo muhimu imefikiwa, upinzani bado umeonesha tilia shaka, na hata ndani ya kambi ya muungano wa Rais Tshisekedi baadhi yao wanapinga uteuzi huo, hali ambayo imezua mfarakano nchini humo. Kwa upande wa Wakatoliki pamoja na Waprotestant wanasema uteuzi wa Denis Kadima ulikuwa ni wa kutatanisha. Kwa upande wa wasaidizi wa Felix Tshisekedi wanakaribisha uteuzi wa Denis Kadima kama rais wa tume ya uchaguzi ambaye atakuwa ni mbora zaidi wa wagombea. Bwana huyo Kadima anashutumiwa kuwa na uhusiano wa karibu na Rais Tshisekedi, na hiyo ni kutokana na kutokea katika jamii ya Waluba, jamii moja na ya Felix Tshisekedi. Lakini mshirika huyo wa karibu wa rais anakataa kuthibitisha kuwa Rais Tshisekedi atasaini agizo hilo. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.